Eneo lingine ambalo tunatarajia kuliimarisha sana ni kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ili kuimarisha ujenzi wa miundombinu katika kila halmashauri. Tunatamani kuona kila halmashauri inakuwa na miundombinu ya michezo, hususan kwa michezo ile ya kipaumbele sita. Tunayo michezo ambayo kwa mwongozo wa wizara ni ya kipaumbele iko sita: mpira wa miguu, riadha, mchezo wa ngumi, mchezo wa kikapu, mchezo wa wavu na mchezo wa netiboli. Hiyo ni michezo ambayo tunatamani kufanya engagement na halmashauri, kila halmashauri angalau iweke miundombinu, iwe na miundombinu ya hiyo michezo ya kipaumbele. Hili linawezekana na tayari wizara ya sekta, wizara mama ya kisekta iko katika mchakato huo. Lakini pia serikali za mitaa tunataka tushirikiane nao kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uibuaji wa shughuli za michezo kwenye ngazi za chini, kwa sababu Baraza la Michezo la Taifa katika ngazi ya kitaifa inafanya kazi na vyama na mashirikisho, lakini katika mamlaka za serikali za mitaa kuna kamati za michezo za mikoa ambazo makatibu tawala wa mikoa ndo wenye viti katika level za mikoa na maafisa michezo ni makatibu wao. Lakini katika ngazi za wilaya makatibu tawala wa wilaya ndo wenye viti na maafisa michezo ndo makatibu wao. Kwa hiyo tunataka kuziimarisha zile kamati, kwa sababu tunaona huku juu katika ngazi za kimataifa tumeanza kuimarika, lakini hatuwezi kupiga hatua kwa sababu wachezaji wengi bado wako kwenye ngazi za chini na tunatamani kuwa nao wengi. Ili tupige hatua ni lazima tuimarishe mahusiano kati yetu sisi baraza, wizara pamoja na mamlaka za serikali za mitaa ambazo zenyewe ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ili tuweze kushirikiana nao kuhakikisha hii sheria Baraza la Michezo la Taifa inakuwa practiced mpaka kwenye ngazi zile za kule chini. Jambo lingine kubwa sana ambalo ni lazima tuliimarishe ni ushirikiano baina ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ni mipango ya mbele hiyo, pamoja na Wizara ya Elimu katika kipengele kile cha kuibua na kuendeleza vipaji. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na kwa sera yetu ya Tanzania kwa sasa hivi, kama inatekelezwa vizuri, hauwezi kukuta mtoto yoyote mtaani. Wanafunzi, watoto wote wanaozaliwa wanakuwa shuleni. Kwa hakuna sehemu nyingine yoyote tunaweza tukapata kuibua na kuendeleza vipaji bila kupita kwenye mamlaka zetu za shule. Kwa namna pekee ambayo sisi tunaweza kufanikiwa watu wa sekta ya michezo ni kuimarisha ushirikiano baina yetu sisi na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao wao ndo watekelezaji wa sera za elimu, lakini Wizara ya Elimu yenyewe ndio mwandaaji wa sera za elimu. Kwa hiyo lazima tushirikiane nao ili kuhakikisha kwamba tunapiga hatua katika kuibua na kuendeleza vipaji katika ngazi ya shule. Kwa kufanya nini? Kwa kutoa mafunzo kwa walimu wa michezo, kwa kupeleka vifaa vya michezo, kwa kuimarisha miundombinu ya michezo na kwa kutoa vipindi vya watoto kucheza. Wacheze katika siku za masomo yao, alafu baadaye yahitimishwe na mashindano yao ya shule ambayo kitaifa yamekuwa yakifanyika. Na hili ni moja ya fanikio pia ambao sikuwa nimelitaja, lakini ni fanikio kubwa sana kwamba tumekuwa katika miaka yote hii minne tumekuwa na mashindano ya shule za msingi na sekondari kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka Afrika Mashariki. Na tumekuwa sasa hivi tukishiriki tukifanya vizuri, tofauti na nyuma tulikuwa tukienda Afrika Mashariki kwa kweli tulikuwa hatufanyi vizuri sana. Kwa hiyo hili pia ni fanikio lingine, lakini ili yale mashindano yawe na tija ni lazima wanafunzi wacheze kila siku shuleni. Hili linawezekanaje? Wizara sekta sisi ya michezo tunazungumza na wenzetu wa ofisi ya Rais, kwa sababu sisi ndo wenye utaalamu wa eneo hilo, kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi kwa wachezaji, kwa wanafunzi kucheza na kwa walimu kupata mafunzo yao.